Ya leo ni juu ya pesa, juu ya mambo ya pesa, juu ya mambo ya pesa. Kwa sababu gani? Pesa ni muhimu sana juu ya maisha yetu. Na mtakubaliana na mimi, tangu amke asubuhi kuna mengi umewaza juu ya pesa, umewaza mambo ya pesa. In fact zina occupy maisha yetu za kila wakati. Ukiamka asubuhi unafikiria, ai, na mtoto wangu ataenda shule na nini, atakunywa chai, pesa iko wapi, maziwa. Yaani ni kitu ambacho kinakaa katika maisha yetu, na vile ambavyo tunavyoelewa mambo ya pesa ndivyo maisha yetu yanakuwa. Ukizielewa vibaya, maisha yako yanaweza kuwa ni maisha ambayo yanaweza kukutatiza ama yakatatiza wengine. Ukizielewa vizuri, unaweza kusaidika katika maisha yako, ukawa wewe unaishi maisha ambayo iliyokamilika, yale ambayo Bwana anataka wewe ukaweze kuishi maisha ya ushindi katika maisha yako. Pesa zinaweza kukutia wasiwasi ukawa hata kuomba uwezi. Zinaweza kukutia wasiwasi ukawa huwezi kuelewana na watu. Zinaweza kukosesha furaha na amani katika maisha yako, na ni vizuri kuelewa ya kwamba hiyo haikuwa kusudi la Mungu. Mungu mwenyewe anataka ukaishi maisha ya kufurahia, maisha ambayo ameyaridhisha yeye mwenyewe. Na kitu ambacho kinaweza kusaidia sana katika kuelewa vile ambavyo tunastahili kudeal na issue ya pesa ni maandiko. Mungu mwenyewe amesema nini juu ya pesa, ni kitu gani anataka aweze kuhusika tunapokuwa tunafanya biashara zetu, tunapokuwa tunakutana na mahitaji yetu, na zile pesa ambazo tunakuwa nazo zinaweza kutusaidia namna gani, tunaweza kuishi kwa njia gani ambao ni njia inaweza kumpendeza Mungu tunapokuwa tunadili na mambo ya pesa. Na kwa sababu ya hiyo, nataka niseme ya kwamba ni mafundisho muhimu kabisa, muhimu kabisa kwa kila mmoja wetu, kwa kila mmoja wetu, kwa sababu sote tunadili na pesa, tunadili na pesa kwa viwango mbalimbali, na ni vizuri kuelewa hata wale wachanga au watoto ambao wako hapa wakipata mafundisho na wazingatie, itawasaidia hata siku zao za hapo awali. Kwa hivyo ni vizuri kuwa wewe mwenyewe patikane, usikosekane ibada hii na zile ambazo nitakuwa ninazungumza mambo ya pesa. Kwa sababu gani? Kwa sababu nataka Bwana atusaidie tukienda kumaliza mafundisho haya uelewe mambo mbalimbali. Jambo moja ambao natamani Bwana akaweze kukujulisha ndani ya moyo wako na uikamate vizuri ni vile ambavyo unaweza kuishi maisha ya furaha hata ukiwa hauna pesa. Yaani kuishi tu maisha ya kufurahia hata ukiwa hauna pesa. Unaweza kuishi maisha ya furaha kwa sababu pesa sio kila kitu katika maisha yetu. Na tutakuwa na mifano ambao tuko nayo. Mfano mmoja ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hakuishi maisha ya kutegemea pesa, lakini aliishi. Kwa hivyo kuna mifano ambayo tutapeana. Jambo la pili ambao nataka Bwana atusaidie tukaelewe ni kwamba kuwa na utajiri pia sio vibaya, si kitu ambacho ni kinyume cha maandiko. Mungu mwenyewe ndiye anasababisha watu wawe maskini na ndiye anasababisha watu wawe matajiri, na katika mambo yote huwa na kusudi juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Uwe uko na pesa, uwe una pesa, bado Mungu ako na makusudi juu ya maisha yako, na hiyo sio maisha yako, sio mwisho wa maisha yako. Kuna mengi sana zaidi ya pesa Mungu anatenda juu ya maisha yetu. Kwa hivyo naamini ya kwamba Bwana atatusaidia tukienda kumaliza haya mafundisho ukaweze kuelewa. Na jambo la tatu na la mwisho ni Bwana atusaidie tukaweze kuelewa vile ambavyo Tunavyoweza kutunza kile ambacho tuko nacho na kukisababisha iwe ni cha faida katika maisha yetu. Kutunza kile ambacho tuko nacho na kusababisha iwe ni cha faida katika maisha yetu. Na Yesu mwenyewe alijua ya kwamba mwanadamu wa kawaida atafadhaika sana, atafadhaishwa na pesa, na hata pengine ifike kiwango cha kwamba hiyo pesa imekuwa ni ibada juu ya maisha yake. Yaani hawe ako tayari kumwacha Mungu aweze kuambatana na mambo ya pesa, mambo ya ulimwengu, na akaweza kuongea kwa kirefu na wanafunzi wake, akawafundisha mambo ya pesa na akaweza kuzungumza na wao ili wakaweze kuelewa ya kwamba maisha ni zaidi ya pesa, maisha ni zaidi ya vile vitu ambavyo tuko navyo. Unaweza kuishi vizuri hata ukiwa hauna mkate, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anasababisha mambo yote yakaweze kutendeka. Na kwa sababu ya hiyo, nataka tusome maandiko ambao nataka tukaweze kusoma kwa kirefu, na hiyo ndio itakuwa msingi ambao tutatumia sana katika mafundisho haya. Iko katika Mathayo 6. Nataka tuende Mathayo 6. Nataka nisome kifungu cha Mathayo 6 mstari wa 19 mpaka 33. Hapo ndio mahali ambapo nitasoma na tutakuwa tunafundisha kupitia kwa hiyo sehemu ambayo tutaenda kusoma, na pia tutaweza kuwa tunaunganisha pamoja na kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 10 mpaka 13, lakini sitasoma hapo, naenda usome nyumbani, pengine nitataja taja Wafilipi 4 mstari wa 10 na 13. Lengo na kusudi ni kuelewa akili ama mawazo ya Mungu yalikuwa namna gani juu ya maisha yetu, hasa Yesu Kristo akiweza kuongea na wanafunzi wake. Nataka nisome kwa lugha ya Kiswahili. Najua wengi wenu mko na vitabu ambazo ni za ziko na Bible ziko na lugha ya Kiingereza, lakini wacha nisome kwa Kiswahili ndio tukaweze kuelewa vizuri. Maandiko inasema hivi, mstari wa 19 mpaka 33, msijiwekee hazina duniani, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapo kuwapo na moyo wako. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bofu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hawezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Nyinyi je, si ni bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbukia haweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja?
Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa kaburini, kalibuni, je, hata zaidi sana, hata zidi sana kuyavika nyinyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote tazidishiwa. Baba, ninakushukuru na kusema ni asante, asante kwa neno hili ambayo tumesoma pamoja na kwa umoja. Tunaomba kupitia kwa maandiko haya tufundishe makusudi yako juu ya mambo ambayo tumetaja juu ya pesa. Bwana wa Mungu uliye hai, tunasema ni asante, uinuliwe na utukuzwe milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Naamini ya kwamba wakati ambapo Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake, alikuwa moyo wake na mawazo yake ni juu ya shida ya pesa, juu ya shida ya pesa ambao ndio zinatumika kukutana na mahitaji hayo ambayo ametaja, mahitaji ya chakula, mahitaji ya mavazi na mahitaji yale mengine yote ambao tunahitaji, ambao tunatumia pesa kuweza kukabiliana nayo. Na akawaeleza ya kwamba hawastahili kuwa watasumbuka sana, hawastahili kusumbuka sana juu ya pesa, kwa sababu Mungu mwenyewe anashughulikia kila mtu kama vile anavyoshughulikia ndege wa angani, anashughulikia kila mtu sawasawa na mahitaji yake. Alikuwa anataka waelewe ya kwamba wao si watu wa kawaida, hawako katika mitundo na mambo ya hapa ulimwenguni, wako kwa ajili ya kusudi la Mungu, na wao ni watu ambao wana ufalme wao ambao ni ufalme wa mbinguni. Na tukiwa sisi ni watu wa ufalme wa mbinguni, Mungu alitaka tuwe watu ambao tuko kando na yale ambao ni tabia ama mwelekeo wa watu wa ulimwengu. Alitaka sisi hata kama tunahusika na mambo ya pesa za hapa ulimwenguni, viwango vyetu vya kuhusika ama tabia yetu ya kutumia pesa ikawe iko juu ya yale ambayo yanatendeka hapa ulimwenguni. Na kwa sababu ya hiyo, mara kwa mara alizungumza sana juu ya pesa, akawafundisha wanafunzi mambo mbalimbali ambao tukiendelea na maandiko tutaweza kuyapitia. Nimesema niko na sehemu kama 9 ambazo tutajifundisha kando na ile ambayo tunaweka foundation ambayo tutaenda polepole tukaweze kuelewa mambo zaidi ya pesa. Na kitu kingine ambacho alikuwa anatamani sana wakaweze kuelewa, alikuwa anatamani waelewe wao ni kina nani na wanatawaliwa na ufalme wa namna gani, na hao wanastahili kuishi wakiwa na imani gani katika maisha yao, ambao itasababishwa wakaweze kuishi ukamilifu wa Mungu. Yeye kusudi lake ni kwamba wale ambao wanaitwa kwa jina lake wakaishi above par, above ile hali ambayo ni ya kawaida ya hapa ulimwenguni.
Mungu anataka wewe ukaishi juu kiwango cha juu zaidi kuliko wale ambao wanategemea pesa, wale wanasumbukia mambo ya mwili, wale wanaishi kwa desturi za hapa ulimwenguni. Nataka tuelewe ya kwamba kuna mambo mawili ambao kila wakati yanastahili kukaa katika akili yako na mawazo yako. Jambo la kwanza ni kwamba kuna ufalme mbili, na hizo falme mbili ni ufalme wa ulimwengu na kuna ufalme wa mbinguni. Ulimwengu ambao tunaishi tumeingiliana na ulimwengu ambao tunaishi sana, kwa sababu tunaishi hapa. Tabia za hapa ulimwenguni, usemi wa hapa ulimwenguni, mwenendo wa hapa ulimwenguni, tumeingiliana sana, lakini haikuwa kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ilikuwa ni sisi tukaishi hapa ulimwenguni tukiwa hatuko katika ulimwengu. Hiyo ndio kitu ambacho aliomba Baba. Yesu Kristo akaomba Baba, akasema wacha wakae hapa ulimwenguni, lakini wasiwe ni wa hapa ulimwenguni. Na hiyo ndio kitu ambacho Yesu alikuwa anawaongeleshea hapa, anawaambia ya kwamba nyinyi musisumbukie mambo haya. Hii ni mambo ya watu wa hapa duniani. Mambo ya hapa duniani ni mambo ya sura, mambo ya unaonekanaji, mambo ya utaishiaji, mambo ya kile ambacho uko nacho na kile ambacho wanadamu wanataka kukuita, ama kile ambacho unataka wewe uitwe na mwanadamu. Ni mahali pa viwango, uitwe mchungaji, uitwe nabii, uitwe tajiri, uitwe mtu ambaye uko kwa njia fulani, yaani majina mheshimiwa. Hiyo ni mambo ya hapa ulimwenguni, lakini haiko hivyo katika ufalme wa Mungu. Katika ufalme wa Mungu sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni wana. Haijalishi hata kama katika ufalme wa Mungu wewe ni administrator wa kiwango gani. Mungu alitamani tuwe mahali ambapo sisi wenyewe tunajielewa, na tukijielewa tukajua ya kwamba hatustahili kuhangaika. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe aliweka ya kwamba tunaweza kuishi katika njia yoyote, hali yoyote, so long as tuko hapa na tuko na yeye, tunaweza kuishi kwa kila njia. Tunaweza kuishi tukiwa matajiri na tunaweza kuishi pia tukiwa maskini, na yote tukafurahia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba mwanadamu haishi kwa sababu ya utajiri alio nao, ama haishi kwa sababu ya umaskini alio nao. Tunaishi kwa ajili ya Bwana. Haleluya! Tuko pamoja. Tunaishi kwa ajili ya Bwana, tunaishi kwa ajili ya Bwana, tunaishi kwa ajili ya Mungu. Mungu ndiye anasababisha tukaweze kuishi, na kwa sababu ya hiyo Bwana atusaidie. Unajua, tunahangaishwa sana na mambo ya hapa ulimwenguni. Tukiwa hata watoto wadogo, watoto wadogo wanajua pesa na wanataka kutajirika, vijana wanataka kutajirika, wazee wanataka kutajirika, wamama wanataka kutajirika. Sio vibaya, lakini pia tunaweza kuishi bila utajiri na tukaishi. Kwa sababu gani? Vyote vinatoka kwa Bwana. Kuna maandiko inasema utajiri na umaskini zote zinatoka kwa Bwana, na hapo na kusudi ya kila jambo, hapo na kusudi ya umaskini, hapo na kusudi ya utajiri. Na kwa sababu zinatoka kwake, ni sisi ambao tunaelewa hivyo, tunastahili kujua ya kwamba it doesn't make a lot of difference ukiwa hauna, it doesn't also make a lot of difference ukiwa uko nacho, kulingana na macho ya Mungu. Na jambo lingine ambao alikuwa anaeleza hapa, muhimu sana kuelewa, ni kwamba alikuwa anazungumza na ule mtu wa ndani, ule ambaye ndiye anawaza ndio mambo yajitokeze ama yatendeke. Kuna mtu wa ndani ambaye ana hisia za ndani ambazo zinaweza kuwa ziko tofauti na yale mambo ambayo yanatendeka. For example, mtu akienda akipeana kitu kwa wale ambao ni wahitaji, wale wako na mahitaji, apeane hadharani, anaweza kuwa kulingana na macho ya wale wako pale amesaidia, Lakini ndani ya moyo wake ametoa aonekane. Kuna mahali ambapo anataka apangwe, yaani ile motive yake, ile makusudi yake inaweza kuwa ni tofauti na matendo yake. Mungu alikuwa anataka watu wawe nia zao na matendo yao zinaambatana, haziko kando, haziko kando. Lakini hapa ulimwenguni, kwa sababu ya viwango, nia na makusudi na matendo huwa saa ingine haziambatani. Mungu anataka mtu ambaye ako original, anataka moyo wako ukiwa real, ukiwa real. Na saa ingine tunasumbuka kwa sababu ya pesa, kwa sababu ile motive yetu ya kuwa na pesa na ile matendo yetu na nia zetu zinakuwa haziambatani na makusudi ya Mungu, haziambatani, zinakuwa zinapishana. Na kwa sababu ya hiyo tunapata challenges za kuweza kupokea kile ambacho Mungu amekusudia juu ya maisha yetu. Hiyo ni jambo ambalo linatendeka. Jambo la kwanza ambalo nataka tuelewe ni juu ya Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe, kama sisi ni wafuasi wa Yesu, kama sisi ni wafuasi wa Yesu, Yesu mwenyewe aliishi namna gani? Yesu aliishi namna gani akiwa hapa ulimwenguni? Aliishi namna gani? Aliishi maisha ya kawaida mno, yale ambao sisi wenyewe saa ingine tunaishi. Yeye mwenyewe tunaelewa kabisa ya kwamba alizaliwa kwa njia ya umaskini sana. Alizaliwa kwa njia ya umaskini kabisa, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba alizaliwa katika zizi la ng'ombe, mahali ambapo ni pa umaskini kabisa, mahali ambapo ni pa umaskini. Wale ambao wameweka ng'ombe wanajua mahali ambapo ng'ombe wanalala, vile panakaa, vile walivyo kuna uchafu na vile walivyo mahali ambapo ni pa chini kabisa. Lakini ukisoma Luka 2 mstari wa 7 utaona Yesu mwenyewe alizaliwa mahali palio namna hiyo. Jambo la pili ambao inaonyesha ya kwamba Yesu aliishi maisha ya kawaida na ya chini kabisa, ile ambao tunaweza kuweka maisha ya umaskini, ni vile ambavyo alivyokuwa na wazazi, vile ambavyo kazi ambao wazazi wake walikuwa wanafanya. Maandiko inasema ya kwamba huyo mzazi wake alikuwa ni mtu wa mikono, seremala, mtu wa kuwasu, alikuwa ni mtu wa kutenda kazi ya chini kabisa. Unajua, maandiko inazungumza juu ya carpenter, lakini kwa lugha ile ya undani, translation ile original, ni kwamba carpenter, mtu ambaye yule ambaye amekuwa translated kwa carpenter alikuwa ni hustler, mtu wa mjengo, mtu ambaye anaweza kuwa ni wa mjengo, mtu anaweza kuwa ni wa mbao, mtu ambaye anafanya hizi kazi za chini chini hizi ambazo wengi wetu tunafanya. Hapo ndipo mahali ambapo Yesu alitoka, kumaanisha kwamba hakuwa na utajiri mwingi wa kuonekana ule ambao tunaweza kuona. Jambo la tatu ni kwamba wakati ambapo Yesu alipelekwa baada ya siku 8 kwenda kuwekwa wakfu kule hekaluni, watu walikuwa wanaenda wanatoa sadaka mbalimbali, lakini yeye alienda na jiwe mbili. Ile sadaka ya chini ilikuwa imewekwa kiwango cha chini kabisa, mtoto akienda kuwekelewa mkono, alienda na jiwe mbili mbili tu jiwa, nafikiri alikamata tu hapo, ama zikaenda zikakamatwa hapo msituni, zikaenda zikatolewa sadaka. Ile kiwango cha chini cha umaskini. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuwa na wingi, hakuwa na wingi, hakuwa na wingi ule Yesu ambaye ametuokoa. Na tunajua ya kwamba pia jambo la nne ya kwamba yeye alihusiana sana na watu wa kawaida, alitembea na malaya, atembea na watu wa kila aina, yaani viwango vya chini, maskini wote alikuwa anatembea na wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mstari huko katika Isaia 61 mstari wa kwanza anasema alipakwa mafuta aje kuhubiria maskini habari njema. Alitembea na watu wa viwango vya chini, akatembea na wao. Akatembea kwa sababu gani?
Kwa sababu hakuwa mtu ambaye ni mtajiri hivyo, hakuwa ni mtu wa viwango vya juu kabisa, vile ambavyo tunavyo jiwekelea. Jambo la sita tano, yeye mwenyewe anazungumza, anasema nini? Anasema ya kwamba kuna wale ambao wako na nyumba, wale ambao wako na nyumba ambao wametajwa Mathayo 8:20. Ukisoma Mathayo 8:20 anasema foxes and have holes, birds of the air, wako ndege wako na viota, ndege wa angani wako na viota, lakini mwana wa Adamu ana mahali pa kulala, ana mahali pa kulala. Hakuwa na nyumba, hakuwa na nyumba. Wewe ambao unalilia nyumba unajiita maskini ya Mungu. Yesu hakuwa na nyumba, lakini alikuwa yeye anaishi na anafurahia maisha hata hali ikiwa namna hiyo. Jambo la sita na la mwisho katika sehemu hiyo ni kwamba Yesu pia alikopa, alikopa kama vile unakopa, na hakuwa analia, alikopa. Tunaona alikopa, kuna wakati alikopesha ile dao ile, akaketi chini akahubiri Injili. Alichukua sijui ilikuwa ni ya Peter na mwenzake, akaenda akasukuma, akasema isukume pale ndani kidogo, akaketi, akaomba chombo, akakopa chombo, akaenda akafanya huduma na chombo cha wenyewe. Kwa sababu gani? Hakuwa na chombo cha kutumia. Akarudi tena akaenda, kuna mahali ilifika akaomba kwa kijana, akakopesha mikate mitano na samaki wawili, akalisha watu. Na hiyo mikate ambaye alikopesha ilikuwa ni ya kijana na samaki. Na ya jambo la tatu ambao alikopesha, kuna punda ambao alichukua punda wa wenyewe. Wakati wa mwisho akiingia Yerusalemu, aliingia na kapunda ambao sio kwake, ameitisha mahali, akapanda akashuka nayo Yerusalemu. Namaanisha nini? Namaanisha ya kwamba kuwa hauna, kuwa umepungukiwa, kuwa haunacho si dhambi. Yesu mwenyewe akiwa si mwenye dhambi, alikuwa anaweza kuishi katika kiwango cha chini, alikuwa anaweza kuishi kiwango ambacho ni cha mtu ambaye hana, ambaye anaweza kutegemea hata wengine wamsaidie, na hakuwa anaona ni vibaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu tukiwa katika ulimwengu huu tutakuwa nacho na tutakuwa hatuna, na kuwa uko nacho na kuwa hauna si kumaanisha ya kwamba wewe ni kwamba wewe hauna maana, ama kwamba wewe umefeli katika maisha yako, bado wewe ni wa maana. Huyu Yesu mwenyewe tunajua ya kwamba alikuwa ameacha utukufu wake mbinguni. Angekuwa na kila kitu ambacho alitaka kuwa nacho, angekuwa nacho, lakini hakuwa nacho. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba ilikuwa ni wakati ambapo uko namna hiyo. Hata wewe mwenyewe utakuwa kila wakati uko na kila kitu. Wakati mwingine utakuwa uko nacho, wakati mwingine utakuwa hauna. Kwa sababu gani? Kwa sababu hali zinaambatana na vile hali zilivyo. Na huyo Yesu mwenyewe si kwamba aliishi maisha hayo peke yake. Tunaona akitembea na watu wenye uwezo, akiinteract na Mafarisayo ambao walikuwa ni watu wa class, alikuwa anainteract na wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati mwingine utakuwa na maskini na wakati mwingine utakuwa na matajiri. Tunamwona akimega mkate katika nyumba ya Lazaro ambaye alikuwa ni mtajiri toza ushuru, na akitembea akina Josefu, matajiri ambao wametajwa katika Biblia. Kwa sababu gani? Unaweza kuwa uko nacho na unaweza kuwa hauna. Hiyo ndio pointi ambayo nataka uikamate vizuri, ya kwamba kuwa hauna si dhambi, wala si kwamba umeonewa. Ni hali ya maisha ambayo yanakubalika mbele za Mungu. Unaweza kuwa nacho, unaweza kuwa huna. Yesu Kristo aliishi maisha hayo na hakuwa na shida, hakuwa na shida ya kuishi maisha hayo. Na kwa sababu hakuwa na shida, sisi wenyewe hatustahili kuhangaika na kufadhaika katika hali yetu ya muda tulio nao. Leo unaweza kuwa hauna, Lakini Yesu mwenyewe kama alikuwa hana wakati mwingine, na yeye ndiye mwenye vyote. Maandiko inasema ukisoma katika maandiko ya kwamba yeye alipewa mamlaka yote. Hivyo ndivyo Mathayo inazungumzia, Mathayo 28 mstari wa 20 hapo kwa 18 hapo kuendelea, ya kwamba alipewa kila kitu mbinguni, alipewa kila kitu mbinguni, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye mwenye kila kitu. Lakini aliishi at one point maisha ya chini, akaishi maisha ya chini na akawa bado hako na furaha, akawa bado anahudumia watu, anaponya watu, anakomboa watu, anawasamehe watu, anatenda kazi akiwa katika hali hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba hali zote Mungu wetu, maandiko inasema ya kwamba yeye ni Mungu ambaye katika Ecclesiastes kwa season zote, season zote ni yeye anayezitawala. Na kwa sababu ya hivyo, kuna season katika maisha yako ya kwamba unaweza kuwa hauna, na hiyo si kumaanisha hauna Mungu katika maisha yako. Unajua wale Wayahudi walikuwa na desturi ya kuona maskini kama ni mtu ambaye amekataliwa na Mungu. Ukiwa wewe ni maskini, unaonekana kama wewe ni mtu ambaye umelaaniwa, mtu ambaye haujui la kufanya, mtu ambaye haujiwezi. Lakini hivyo kwa watu wa Mungu. Kwa sababu gani? Hali zote ziko katika mikono ya Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo usijione kwamba wewe ni maskini na ujione kwamba wewe uko hivyo kwa sababu ya kitu fulani katika maisha yako. Hapana, wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hapo na uwezo wa kukuinua, hapo na uwezo wa kukuinua kwa kiwango kingine cha utukufu, kwa sababu zote ziko mikononi mwako. Haleluya. Lakini kitu ile anataka ukiwa katika hali hiyo hiyo ambao uko sasa, ukiwa katika hali hiyo ambao uko sasa, je, wewe hisia zako ni nini? Mawazo yako ni nini? Haleluya. Madhumuni yako ni nini? Yaani sasa ukiwa katika hali hiyo, wewe mwenyewe utajiona nini? Na hiyo ndio mafundisho ambayo alikuwa anafundisha, anawaeleza, anawaambia hivi, anawaambia msifadhaike, msifadhaike. Na mimi nawaambia msifadhaike, kwa sababu Bwana wa majeshi bado wako pamoja na nyinyi. Haleluya. Katika hali hiyo ulio nayo, una kitu ambacho maandiko inataka tujifundishe, inataka tuwe kama Paulo. Paulo alisema hivi akiongea na Wafilipi, kisoma hiyo kifungu cha 4 mstari wa 10 mpaka 13, aliwaambia yeye mwenyewe akiwa hana, haijalishi akiwa ako nayo ama ikiwa hana. Kwa sababu gani? Kwa sababu amejifundisha kukaa akiwa hana na amejifundisha kukaa akiwa ako nacho. Yaani amejifundisha kuishi akiwa, wakati ambapo hatuna kile ambacho tunastahili kuwa nacho. Hicho ndicho mambo ambayo anazungumzia. Wewe unakuwa namna gani wakati ambapo hauna kile ambacho unastahili kuwa nayo? Kuna wengine wanalia, kuna wengine wanaweza kusema kwamba Bwana, ole wangu, ole wangu, umeniacha. Yaani kwa sababu tu hauna. Yaani umelala njaa siku moja na wewe unalia, unalia, unasema Bwana amekuacha. Bwana hajakuacha, bado ako na wewe. Na kipindi ambacho unapitia sio kipindi cha kigeni, ni kipindi ambacho Yesu mwenyewe alipitia. Kuna wakati mmoja maandiko inasema alikuwa na njaa na akapitia kwenye shamba na akaenda mtini, akaenda mahali kulikuwa na mti, akaenda akaangalia, akakuta ya kwamba hakuna tunda hata moja, akiwa na njaa, na akalaani ule mtunda. Kwa hivyo si wewe peke yako mwenye njaa. Yesu mwenyewe akiwa na vyote mbinguni na ulimwenguni alipitia njaa, aliona njaa. Wanafunzi wake pia walikuwa wana kitu. Maandiko inasema alipowaita, akawaita vile ambavyo tumeitwa, waliacha kila kitu, wakaacha mashamba, wakaacha biashara, dau zao, fishing boats zao wakaziacha kule baharini, biashara zao zikaisha. Lakini walitembea na yeye Wakiwa hivyo, wakati mwingine wakakula zile, kuna wakati wanakula wimbi ukiwa mbichi kule kwa shamba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kupitia hali ya njaa. Wewe ambao unahangaika unasema ole wangu, ole wangu, hata nikwambia ya kwamba njaa si kumaanisha ya kwamba Mungu amekuacha, bado utakula vizuri. Yesu alijua kuswing from one extreme to the other. Leo hapo na maskini pale, kesho hapo na matajiri hapo. Na hivyo ndio maisha ambayo anataka tuelewe ya kwamba hata ukiwa maskini unaweza kuwa tajiri, lakini anatufundisha tujue kuishi na kustrike na kubalance our lives in the middle ground, kwa sababu hapo ndio mahali ambapo anapatikana, hapo ndio mahali ambapo anaonekana katika maisha yetu, ndio mahali ambapo anataka kuwe. Na ndio sababu alikuwa anasema usifadhaike, usifadhaike. Wewe ambao uko hapa unafadhaika, jitie moyo, usifadhaike. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu wetu ambaye ni mwenye vyote, maandiko inasema Yesu ndiye mwenye vyote mbinguni na ulimwenguni. Ukisoma Wakolosai wa kwanza mstari wa 16, yeye ndiye mwenye vyote, vyote ambavyo viko mbinguni na hapa ulimwenguni, na tena tumepewa vyote ndani yake. Hatustahili kuhangaika. Jipe moyo, simama imara, usijiite maskini, kwa sababu aliye maskini bado ni tajiri. Yesu alikuwa maskini na akawa bado ni tajiri, akatembea na matajiri. Na wewe si maskini, wewe pia ni tajiri. Na ukiwa wewe ni tajiri bado ni maskini. Kwa sababu gani? Yote inatoka kwa Bwana wa majeshi. Haleluya! Yote inatoka kwake. Sijui kama ninaeleweka. Sijui kama ninaeleweka. Haleluya. Sijui kama ninaeleweka. Yaani Bwana atusaidie tukawe yaani hapa ndani ya akili zetu, hapa ndani ya mawazo yetu, tukakubaliane na vile maandiko inasema, tukakubaliane na tabia ya Yesu, tuachane na mitindo ya ulimwengu. Mitindo ya ulimwengu ni mapambo. Kuwa na mapambo si vibaya, kuwa na magari meusi yale yako na tint ni vizuri, si vibaya. Kuwa na mashamba na manyumba si vibaya, lakini kuna wakati ambapo tunatakikana kukubali ya kwamba sisi si wenyeji. Sisi, maandiko inasema katika sehemu zingine, sisi ni maambasada, watu ambao tunatumwa, tunawakilisha mbingu hapa ulimwenguni. Na pamoja na kutamani kuwa na utajiri, na utajiri si vibaya, ni vizuri pia tuelewe ya kwamba vyote vinatoka katika Bwana wa majeshi, Mungu wetu. Haleluya! Leo unaweza kuwa maskini, kesho ukawa tajiri. Yote inatoka kwake. Na ng'ang'ani si ya kung'ang'ania kwa watu wa Mungu, haing'ang'aniwi. Mungu anaweza kusababisha hali yako ikapendeza, ikabadilika. Naweza kuachilia pendekezo ya ajabu katika maisha yako. Alikuwa Yesu anazungumza akataja mtu mmoja alikuwa anaenda alienda akapata dhahabu, akapata treasure kwenye shamba fulani, na alipoipata akaenda akafanya nini? Akainunua ile shamba na akakimbia. Hata mara moja akakimbia akainunua. Unajua Mungu wetu kuna zile tunaita good fortunes. Mungu anasababisha mambo yatendeke juu ya maisha yetu. Nataka nieleweke ya kwamba namaanisha utajiri si vibaya, na umaskini pia si kitu ambacho tunakubaliana nacho, lakini si vibaya. Kwa sababu gani? Vyote vinatoka kwa Bwana wa majeshi, na kila kitu hapo na sababu yake, na unaweza kuswing from one extreme to the other. Kuna uwezekano wa namna hiyo, na mahali ambapo msimamo wetu kama watoto wa Mungu, mahali ambapo tunastahili kusimama ni hapo katikati. Si maskini, ukubali ya kwamba wewe si maskini, na ukubali ya kwamba wewe si tajiri kulingana na mitundo ya ulimwengu. Lakini kwa kuwa Yesu Kristo ako pamoja na wewe na tumepewa kila kitu ndani ya Kristo akae ndani yetu, basi tuko na kila kitu pamoja na yeye. Haleluya, haleluya. Hapo sijui kama hapo nasikia kama nimeeleza vizuri. Tuko pamoja hapo, nimeeleza vizuri. Hapo ndio mahali tunastahili kusimama, hata tukifundishana yale mambo mengine, hapo katikati.
Kuelewa wewe unaweza kuwa si tajiri, unaweza kuwa pia wewe si maskini, uko hapo katikati. Lakini kwa sababu uko hapo katikati na uko na Yesu ndani yako ambaye ndiye mwenye vyote, maandiko inasema hivyo kwa Waefeso 1:3 ya kwamba tumepewa kila kitu ndani ya Kristo. Tumepewa kila kitu, baraka zote tuko nazo ndani ya Kristo. Na kwa sababu tuko nazo, wewe jipange hapo katikati. Wewe si maskini na wewe si tajiri kwa mitundo ya ulimwengu, kwa kanuni za ulimwengu, lakini uko na kila kitu. Baraka ile ambayo maandiko inazungumza juu ya baraka, juu ya baraka na juu ya mali, juu ya mali ya hapa ulimwenguni. Maandiko inasema huwezi kumtumikia Mungu na ukatumikia mali. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba wewe ambao ukiwa na mitundo ya hapa ulimwenguni ukakamatwa na kila kitu kiwango cha kwamba hauwezi kumtumikia Mungu, na hivyo sio mapenzi ya Mungu. Mungu anatuweka mahali kwa katikati kama watoto wa Mungu. Haleluya! Si maskini, si matajiri kwa mitundo ya hapa ulimwenguni. Haleluya! Ndio anasema usifadhaikie chochote wewe. Haleluya! Hata kama ni mrembo, urembo unaisha. Anazungumza juu ya maua. Maua leo iko na kesho inanyauka. Haleluya! Unaisha, unaisha. Utajiri pia unaisha, maskini pia unaisha. Hakuna kitu hakiishi, si ndio? Unaisha. Hey. Kuna wakati nikiangalia tufoto twangu nikiwa kijana nashangaa na mimi. Sasa nikijiangalia nashangaa vile miaka imenibadilisha. Haleluya. Miaka tu kuishi kumenibadilisha, kumebadilisha watoto wangu, kumebadilisha dada yangu yule. Ukimwona dada yangu yule pake akiwa msichana haungeamini kama alikuwaje. Haleluya. Ikanyanga hivi. Haleluya. Si tuko pamoja? Si tumetoka mahali? Sote tumetoka mahali. Hivyo hivyo tumebadilika, ndio hali yako inaweza badilika. Si kwamba Yesu badilika wewe. Kwanza ile maushuhuda ninapokea hapa, wewe ndio hujui. Hii maombi tunaomba hapa, ile maushuhuda yako hapa ndani yenu ni mengi. Ni mengi. Haleluya. Ni mengi. Bwana anatenda. Ile kuna kitu tulikuwa tunasoma ilikuwa inaitwa pendulum, pendulum. Haleluya. Sijui kama watoto wa siku hizi wanasoma hizo mambo ya pendulum. Wanasoma? Ndio unatoka shule juzi. Ina swing pande hii na ile. Ina swing hivi, ikienda hivi ina swing inaenda as far as it can go. Pendulum. Hizi ni watu wa hapa. Pendulum ina swing na tuna swing na Bwana. Haleluya. Na katika mambo yote sisi ambao ni pendulum tunaweza kuwa extreme ya umaskini na bado ni pendulum. Tuko pamoja. Na tukakuwa pande ya utajiri na bado ni pendulum. Haleluya. Kwa hivyo namaanisha nini? Namaanisha ya kwamba wewe usifadhaike. Usifadhaikie maisha. Maandiko inasema usifadhaikie maisha, ule nini unywe nini. Maandiko inakamilisha hapo katika mstari wa 33 ya kwamba tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Tutafute ufalme wa Mungu. Hadi tuhakikishe sisi ni ndio pendulum. Hata ikisini ikienda wapi, tarudi tu hapo katikati. Kitulia kaa hapo katikati. Haleluya. Tuko pamoja. Kwa hivyo Bwana atusaidie tuondoe wazo moja, tuondoe wazo moja ya kwamba sisi kwanza ni maskini, tuiondoe kabisa, tuikatae kwa jina la Yesu, kwa sababu sisi si maskini. Haleluya. Tuko pamoja. Na tusing'ang'anie utajiri kiwango cha kwamba tusahau yale ambayo ni muhimu katika maisha yetu. Kutafuta ni vizuri na tunapenda kutafuta na kuwa nazo, lakini tusiache yale ambayo ni muhimu katika maisha yetu. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Are we together? Hivyo ndivyo mambo ambayo nataka Bwana atusaidie siku ya leo. Kujua tu mahali huko, kuelewa ya kwamba tajiri ni mzuri lakini sio kila kitu. Bado yote inatoka kwa Bwana wa majeshi. Haleluya. Haleluya. Na kusudi alilo nalo, anasema hivi, yeye shetani alikuja kuharibu, kuua, kuiba, kuharibu, kuua na kuharibu, lakini alikuja tuwe na uzima teletele. Huo uzima teletele unapatikana hata kwa maskini. Haleluya. Unapatikana maskini wako na uzima teletele.
Kuwa maskini si kumaanisha una uzima teletele, uko na uteletele wa uzima ndani yako. Haleluya, haleluya. Matajiri pia wanakuwa na uzima teletele, lakini si wa mitindo ya hapa ulimwenguni. Mitindo ya hapa ulimwenguni, Yesu alisema saa ingine inakuwa si rahisi kuwa na uzima teletele, akalinganisha na ngamia kupitia tundu la sindano. Haleluya! Kwa sababu ya mambo ambayo tutafundishana hapa yatusaidia. Kitu ambacho ni muhimu, ukienda nyumbani uende ukijua na uiwaze vizuri, uelewe wewe si maskini na usiwahi jiita maskini ukiwa Yesu Kristo hapo ndani yako. Hiyo usiwahi kubali hata kuitwa na mtu, hiyo ikatae kabisa, kwa sababu si yako. Haleluya! Lakini unajua ya kwamba unaweza kupungukiwa, unaweza kuwa hauna, unaweza kuwa huna mkate wa kulisha watu kama Yesu vile alikosa na akakopa kwa kijana. Unaweza kuwa huna dawa ya kuketi chini ya kuhubiri Injili kama vile Yesu alikosa na ukaweza kuwa hauna. Unaweza kuwa hauna, lakini hiyo imaanishi ya kwamba wewe ni mtu umekataliwa, ni mtu umetupwa. Hapana. Kuwa na Mungu si kumaanisha utakuwa tajiri. Saa ingine tunaona tukiokoka tutakuwa matajiri mno. Haiko namna hiyo. Utaona hapa kuna wengi ambao walikuwa wale watu ambao Yesu alitumia sana na Mungu alitumia, wengine walikuwa matajiri, wengine walikuwa maskini, na bado walikuwa watu wa Mungu. Haleluya. Hii diversity ilikuwa tu kama vile tulivyo hapa, na itaendelea kuwa hivyo. Wengine wamekula chai asubuhi na mayai, wengine wametandika ugali, ama wengine wamekamata ile nyeusi, ile chai ya rangi, na bado tuko watoto wa Mungu. Sote tunaenda mbinguni na sote tunafurahia Bwana. Haleluya. Ilikuwa tu hivyo na itaendelea kuwa hivyo, na haitatubadilisha, haitatutoa nje, bado tutabaki kuwa watoto wa Mungu wa kufurahia wema wa Bwana, tukiwa na njaa, tukiwa tumeshiba. Paulo alisema nimeyajua yote, nimejifundisha kuishi ndani ya yote. Nikiwa sina bado nafurahia na natenda kazi ya Mungu. Nikiwa niko nacho bado nafurahia natenda kazi ya Mungu. Haleluya. Jifundishe kukaa hapo mahali, usilie, usitende maovu, usiingie kwa shida kwa sababu ya kukosa, ama uache njia ya Bwana ya Mungu kwa sababu ya kwamba umepungukiwa na kitu. Hata matajiri wapungukiwa. Tuko pamoja? Wanapungukiwa. Sisi watu ni watu wa kupungukiwa, lakini hatuko maskini. Hapana. Kama hiyo mavazi mazuri umevaa hiyo, hai, maskini unatoka wapi? Na kwa kanisa kama hiyo, maskini umetoka wapi? Hakuna maskini hapa katikati yetu. Jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Na kile umekosa Bwana supply. Maombi yangu Bwana supply kile ambacho umekosa, kile kinasababisha moyo wako ughadhabike, usikie kama wewe ni maskini. Naomba Bwana supply, akulisha, akunyweshe, akuvishe vizuri vile ilivyo tamanio ya moyo wako. Bora uondoe hiyo wazo ya kwamba wewe ni maskini, kwa kuwa si maskini, hautawahi kuwa maskini ukiwa na Kristo ndani yako. Haleluya, haleluya. Jifundishe kukaa hapo katika middle ground, middle ground. Hapo tulia hapo, tulia hapo, kwa kujua kwamba hauko hivyo tajiri mitunda ya ulimwengu na hata hauko maskini. Si ni sawa? Kwa Yesu Kristo hapo na wewe. Hiyo ndio ujumbe wa leo, hiyo ndio msingi ambao nilikuwa nataka niweke. Ujielewe wewe mwenyewe, ujielewe kulingana na maisha ya Yesu Kristo na maandiko vile yanasema. Alafu sasa from there anza kuingia ndani ndani kiasi. Tuko pamoja? Hebu nione kama umenielewa kwa mkono. Nataka tuombe. Baba, ninakushukuru na kusema ni asante kwa neno ambao umenena nasi. Najua